Uweponi mwa Mungu, neema ya Bwana itoshe tunaposemezana neno la Mungu. Jina langu halijabadilika, naitwa Mchungaji Kennedy Kaduka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Praise the Lord. Asante Senior Pastor kwa kunipa nafasi. Asante kwa wana KTC kuketi ili tusikize kutoka kwa Mungu. Si rahisi kupatikana mahali tulipo, lakini Mungu ametuneemesha. Kibali cha Mungu kimetuweka tuonekane jinsi tulivyo. Neema ya Mungu imetuweka tuonekane jinsi tulivyo. Mtu anaweza dhania ni kawaida, lakini sio kawaida, na si kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Nataka tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 18. Genesis chapter number 28. 18, chapter 18, mstari wake wa 11, 12, 13 na 14. Genesis 18 verse 11, 12, 13 and 14. Ningependa msomi mzuri asome pamoja nasi.
Bwana asifiwe.
Mpe kipaza sauti.
Mwanzo mlango ni wa 18 mstari wa 11 hadi 14. Neno la Bwana linasema, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma. Haleluya. Mwanzo mlango ni wa 18 mstari wa 11 hadi 14. Neno la Bwana linasema, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana abariki andiko.
Amen. Kuna neno gani la kumshinda Bwana? Katika maisha ambayo sisi tunaishi, kuna mambo mengi ambayo yanaonekana magumu kwetu. Hata watu wakikuona wanasema labda wewe mama ama mzee ama kijana, kuna ugumu fulani uko nao. Lakini nataka nikupe moyo asubuhi ya leo ama mchana wa leo ya kwamba kuna mtu ambaye hawezi kubali magumu watoto wake washindwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni Mungu. Bible mahali tumesoma, tunapata hadithi ya watu wawili. Huyu ni Sara na Abrahamu. Hawa watu si vijana wa nguvu, si watu ambao wanaonekana wako na ujasiri katika hali ya mili zao, lakini Biblia imewataja ni wazee, yaani miaka yao imeenda. Haijalishi hata kama miaka yako imeenda, kuna kitu Mungu anatarajia ndani ya maisha yako. Kuna kitu Mungu atakupatia ndani ya maisha yako. Wanaweza ona haufai, kuna wakati utafaa. Wanaweza ona umeshindwa, kuna wakati utashinda. Wanaweza ona umepungukiwa, kuna wakati Bwana atakuwezesha. Ni Mungu aliye hai. Biblia inasema vizuri, Mungu mwenyewe akashuka akafika kwa Abrahamu, akamwambia Abrahamu ya kwamba alipowakuta katika ile hali, kama wanakula Wakaanza kutoa hadithi, wakamuuliza Ibrahimu, je, mkeo Sara ako wapi? Sara naye anasikiza tu akiwa kule jikoni. Katika ile hali, Biblia inasema vizuri, wakasema baraka zitashuka kwa hii nyumba, Sara mkeo atapata mwana, na si mwana tu, bali mvulana. Bwana asifiwe. Esau. Katika ile hali Sara akisikiza akacheka na akaitwa akakuja mbele. Unajua tena kwenda mbele ya Mungu lazima unyenyekee. Huwezi enda tu na mambo yako hiyo hiyo. Alishuka chini akasema sikucheka, ingawaje alidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sikucheka. Swali ambalo linaulizwa pale na wale bwana, is anything too hard for the Lord? Bwana asifiwe. Hakuna kilicho kigumu mbele za Mungu. Hata kama watoto wako wamekaa katika hali ya ukiwa mama, hata kama wewe mzee wako amekaa katika hali ya ukiwa, hata wewe mwenyewe unaona ya kwamba biashara yangu inaendelea ikididimia. I want you to invite God in your business. I want you to invite God in your family. I want you to invite God in your members. Ili Bwana aanze kushughulika na utaona ushindi wa Bwana. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba hakuna cha kumshinda Mungu. Hakuna cha kumshinda Mungu. Wanadamu tunaweza shindwa, lakini Mungu hashindwi. Sisi tunaweza shindwa tukaenda mpaka kwa waganga, tunaweza shindwa tukaenda hata kwa miungu, lakini tukimwendea aliye Mungu mkuu na tuweke magoti yetu chini, tumwambie Jehova, tumwambie Jehova, Bwana atasikia na atatenda. Vilivyofungwa vitafunguliwa. Ni ombi la moyo wangu, watoto wako wafunguliwe. Watoto wako waliofungiwa katika ulevi wafunguliwe. Waliofungiwa katika uzinzi na usherati wafunguliwe. Bwana waweke huru na tangaze mwaka mpya, mwaka wa ushindi ndani ya maisha yao. Haleluya! Bwana atende. Bwana anayetenda watendee. Asiwaache katika mahangaiko, asiwaache katika masumbuko. Alivyosimama na Ibrahimu na Sara, kama miaka imeenda, asimame na wewe kwa miaka yako, asimame na watoto wako kwa miaka yao, asimame na wajukuu wako kwa miaka yao. Zile baraka zilizofungwa, Bwana akusaidie zionekane. Bwana akusaidie zifunguke. Milango yote iliyofungwa, Bwana akufungulie. Kama ni za kazi, watu wapate kazi. Watoe ushuhuda na kusema Jehova ametenda. Watoe ushuhuda na kusema Bwana amedhihirika. Bible inasema vizuri. Waliposema mambo haya, Sara alipocheka wakamwambia, kwa nini umecheka? Wakasema, is anything too hard for the Lord? Na katika ile hali wakatangaza wakasema, mwaka kama huu, siku kama hizi, mwaka ujao, Sarai mkeo atakuwa na mtoto, na huyo mtoto utampa jina anayoitwa Isaka. Si Mungu apatie biashara yako jina. Si Mungu apatie hata watoto wako majina mapya. Mungu apatie wajukuu wako majina. Vile ambavyo vimefungwa Bwana vifungue. Wakati kama huu mwaka ujao, Yeye ni Mungu aliye na uwezo na anatosha kutenda, hakuna kama yeye. Wasikiza nikwambie, flyover inakuanga hapa Kondele, si ndivyo? Magari zinapita chini, zingine. Sasa nilisoma hadithi zingine, kijana mmoja ambaye ni mwenda kanisa, Kristo ameokoka, akafika karibu na flyover, akapata lori kubwa ambayo ilibeba vitu, makonteina kubwa, imekwama ndani ya flyover, yaani haiwezi enda, haiwezi rudi nyuma. Sasa mainjinia wakubwa wakubwa wakaitwa ili waangalie watafanyaje hii lori hivi ipite, nayo imekwama hapo chini, yaani imeshika ukuta wa juu na chini, haisongi. Sasa wakawa wamefikia decision ya kusema ya kwamba lazima hii bridge ibomolewe. Kijana ambaye anaenda kanisa alipofika pale mahali na amesikiza injili na ni mwombezi, yeye kila wakati anapatikana ndani ya nyumba ya Mungu. Alipofika pale mahali akasikiza decision za hawa jamaa wote, akawaambia, "Friends, you need not waste time here. Kitu ambacho mtafanya is very simple. Punguzeni hewa ndani ya miguu ya mataya, gari itarudi chini, alafu ivutwe polepole, fikwe hapo mbele, itamjaze pressure, muendelee na safari." Waliposikia habari hizo, na wamekaa hapo siku 3, my friend, gari lilitoka, gari lilitoka. What do I say? We need to suppress Satan day and night. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpiga shetani kila uchao, tutapita, hatutakwama, tutapita. Hata aje na vitu gani, na sisi tumwambie hautuwezi, utashuka. Shetani atashuka na sisi tutapita. Ni ombi la moyo wangu, Mungu akusaidie, Mungu akupe ufunuo, Mungu akupe uwezo, Mungu akupe mamlaka katika hali yako wakati kama huu mwaka ujao, neema ya Bwana ishuke, watoto wako wapate kibali, maisha yako yapate kibali, hata kama ni afya upokee kwa jina la Yesu. Magonjwa ya miguu yatoweke, magonjwa ya migongo yatoweke, nguvu za giza zitoweke, neema ya Bwana ishuke. Simama kwa miguu yako, nataka tuombe pamoja. Bwana wetu ni mwema na ni mweza. Yeye ni Mungu aliye na kibali, yeye ni Mungu aliye na ushindi. Yeye ni Bwana aliye na utakaso na nguvu zote na mamlaka. Yeye ni Bwana aliye na ushindi wa ajabu.